Mtazamaji wa Singida Online TV, hapa tupo CCM Liti na tunaenda kuzungumza na mwenyekiti wa chama cha soka hapa mkoani Singida ambaye naenda kuzungumza naye muda huu, lakini maandalizi kadha wa kadha unaweza ukaona jinsi mambo yanavyokuwa katika dimba hili la CCM Liti. Kwanza Kitila, hongera na umeweza kufika hapa kwa ajili ya kuhakikisha pia maandalizi yanaenda vizuri kabisa.
Ya, asante, asante. Tumefika kuangalia maandalizi ya tamasha la kesho. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia na tumejiridhisha kwa asilimia kubwa kwa maandalizi yanaenda vizuri. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwa kesho tutakuwa na tamasha bora, tutakuwa na tamasha zuri ambalo litawaleta watu wengi pamoja, na naamini kutakuwa kuna burudani nyingi. Ya.
Nyie pengine kama chama cha soka hili jambo mmetoa ushirikiano wa namna gani kuhakikisha pia linafika na kuwa sehemu nzuri, na tumeweza kuona mapema kabisa mmeweza kufika hapa kuhakikisha pia na kuweza kujiridhisha na maandalizi ambayo yameweza kufanyika hapa mkoani Singida?
Kwanza tamasha ni la Singida Big Star, ni tamasha lao na wamnaliandaa wao, lakini sisi kama chama cha mpira wa miguu tuna wajibu wa kusimamia shughuli zozote za mpira wa miguu.
Ndio.
Kwa hiyo na tumekuwa invited na Singida kwenye hili swala na tumeshirikiana nao kutoka mwanzo mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo wakati fulani ni wajibu wetu kikanuni kuwa tunautimiza wajibu wetu wa kuhakikisha kuwa mpira unachezwa. Yeah.
Kwa hapa Singida niwapongeze, mnafanya juhudi kubwa sana. Juzi niliweza kuona mmeweza kutoa ushirikiano mkubwa sana na cha Singida Black Stars bonanza ambalo limefanyika jana, lakini pia kwenye trial mliweza kutoa ushirikiano mkubwa sana. Pengine unaweza kuambia watu wa Singida ambao wanafuatilia hivi sasa kuhusiana na vipaji ambavyo vinaendelea katika mkoa wetu wa Singida, lakini pengine kama kuna mpango wote wa kuweza kuwasaidia vijana wengine ambao tunaona wanaendelea kuja na wanaendelea kutrain siku kwa siku.
Ya, kwanza niseme kuwa tumeshiriki kwenye mipango yote kwa maana ya bonanza la jana. FA ilikuwa sehemu ya usimamizi, kwa hiyo tulisimamia bonanza jana, lakini vile vile kwenye scouting ya under 17 na under 20 tulikuwa sehemu ya eneo kubwa ambalo tulikuwa tumepewa hayo mamlaka na Singida Black Star kwenye kuhakikisha kuwa tunapata watoto. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwetu, lakini ni fursa nzuri kwa mkoa vile vile, kwa sababu tulichokifanya sisi tumeangalia watoto wa Singida wenye talent na tumewapa vipaumbele zaidi kuliko wa maeneo mengine. Kwa hiyo hiyo ni fursa kwa watoto wa Singida, lakini football ina development, inakuwa ikikua inahitaji mambo mengi. Kwa hiyo niwaambie tu watoto wa Singida ambao wanahitaji kucheza mpira waje, lakini watengeneze zile hatua za kucheza mpira. Sasa hivi tuna program nyingi za kucheza mpira. Tuna mashindano ya vijana under 17 na mashindano ya vijana under 20 na under 15. Yote ya mashindano ni ya vijana na yote hizi ni platform. Kwa hiyo watoto wanaotaka kucheza mpira wanapaswa kujua mpira unataka nini, ili wakati wanakuja kwenye mpira wakakutana na hizo changamoto zisiwaondoe kwenye platform ya mpira.
Wewe ni mwenyekiti wa chama cha soka na uzuri wake tumeweza kukutana, lakini tumegusia kuhusiana na hivi vipaji ambavyo vinaonyeshwa na vijana wetu, lakini hili jambo naamini pia wewe unaweza kalijibu kwa ufasaha zaidi kuhusiana na ukiachana na mpira wa miguu, pengine kwa upande mwingine riadha na michezo mingine ambayo tunaona watu wengine wanacheza. Tulishuhudia Olimpiki msimu huu jinsi mambo yalikuwa, kunakuwa na michezo mingi sana. Kwa upande wa Singida kuko vipi na pengine mna mpango gani pia?
Mimi kwanza ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu. Kwa hiyo nikizungumza masuala ya riadha, netball huko itakuwa ni maeneo ya watu wengine.
Yeah.
Kwa hiyo mimi najikita zaidi kuzungumzia masuala ya mpira wa miguu. Kwa hiyo sisi kama maeneo ambayo tunayatawala na tunayoyashughulikia ndio tunaendelea kuyafanyia kazi.
Mnashughulikia.
Huko kuna vyama vyao vingine, kuna vyama vya riadha, vyama vya netball, na pia wana program zao. Kwa hiyo ukiwazungumzia utakuwa unawakosea heshima watu kwenye mamlaka zao. Kwa hiyo ni vizuri tukikita kuzungumzia football.
Mimi nikushukuru sana Kitila na niwatakie maandalizi mema katika kuhakikisha mpira wa soka mkoani Singida unakuwa na unaendelea vizuri na mambo yanakuwa vizuri kabisa.
Niwashukuru sana, asanteni sana.
Huyo ni mwenyekiti wa chama cha soka la miguu hapa mkoani Singida, na ameweza kuzungumza vizuri kuhusiana na maandalizi ya hapa Singida kuelekea katika bonanza lao ama sikukuu ya tamasha la Singida Big Day ambalo litafanyika kesho kuanzia asubuhi kama ulivyomsikia na mashabiki wengine wameweza kueleza kuhusiana na tamasha hilo ambalo litafanyika siku ya kesho. Endelea kufuatilia Online TV kesho na muda huu tunaendelea kukupa update zote ambazo zinaendelea hapa, maandalizi yote, timu ambayo inafanya training sasa Hivi, lakini kuanzia kesho wasanii ambao wataperform na kila kitu utakipata ndani ya Singida Online TV. Cha kufanya ni kuendelea kushare, kucomment na kuweza kucomment na kuhabarisha ndugu zako kwamba kile ambacho kinaendelea Singida Black Stars ni bomba kabisa.